Moja kati ya stori ambayo inaonekana imewashtua watu wengi zaidi duniani inayohusisha kifo cha mwigizaji maarufu zaidi kutoka Marekani ambaye anafahamika kama Black Panther kutoka kwenye moja kati ya filamu ambayo inaitwa Black Panther ambayo ilitoka mwaka 2018 na ikafanya vizuri sana hadi hivi leo. Ni filamu ambayo inafanya vizuri sana. Star huyu amekumbwa na umauti baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu sana na kansa ya utumbo, na ni ugonjwa ambao umemtesa takriban miaka 4 toka mwaka 2016. Ni kifo ambacho kimewashtua watu wengi sana na ni kifo ambacho kimetokea nyumbani kwake. Lakini Black Panther ni nani? Black Panther alitokea wapi? Kwa nini Black Panther amekuwa mtu maarufu zaidi kupitia filamu ya Black Panther? Je, mtu huyu amefahamika kwenye filamu hiyo? Basi nataka tumwangazie kwa uchache tu tujue Black Panther alitokea wapi, alizaliwa wapi na kwa nini amechukua umaarufu kiasi hichi. Jina maarufu la mwigizaji huyu anaitwa Chadwick Boseman. Alizaliwa mwaka 1976, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 11. Boseman huyu ni Black America, japo watu wengi huwa wanatamani kutaka kujua huyu bwana asili yake ni wapi. Lakini watafiti wa mambo kupitia vipimo vya DNA vilibaini kwamba yawezekana Black Panther huyu ana asili ya Nigeria pamoja na Sri Lanka, huku ndiko mababu zake kutokana na vipimo vya DNA. Lakini idadi kubwa ya watu walianza kumzingatia na kumfahamu zaidi kupitia filamu ya Captain America Civil War ambayo ilitoka mwaka 2016. Hapo ndipo watu wakaanza kumfuatilia sana na kumzingatia star huyu. Lakini ukweli ni kwamba huyu bwana kwa mara ya kwanza ameanza kusikika na kuonekana kwenye filamu mwaka 2008, na filamu ambayo ilimtambulisha zaidi ilikuwa inaitwa The Place. Lakini mwaka 2012 alionekana kwenye filamu ambayo inaitwa The Kill Hole. Mwaka 2013 alionekana kwenye filamu ambayo inaitwa 42, lakini mwaka 2014 alionekana kwenye filamu ambayo inaitwa Draft Day. Mwaka 2014 hiyo hiyo alionekana kwenye filamu ambayo inafahamika kwa jina la Get On Up, lakini mwaka 2016 alionekana kwenye filamu moja ambayo inaitwa Gods of Egypt, na mwaka 2016 huo huo alionekana kwenye filamu ya Captain America Civil War, na hapa ndipo umaarufu wake ulianza kuchukua nafasi zaidi kutokana na kile kikubwa ambacho alikionyesha kwenye ile filamu ya Captain America. Na hii si kikubwa alichokionyesha, bali kampuni ya Marvel kumwamini mtu mweusi kuwa superhero na kuanza kumuonyesha kwenye filamu ya Captain America. Lakini pia mwaka 2017 alitoka na filamu ambayo inakwenda kwa jina la Marshall. Mwaka 2018 ndo mwaka ambao Black Panther ilitoka na ndo mwaka ambao jamaa huyu alipata umaarufu mkubwa sana kutokana na filamu ya Black Panther kufanya vizuri sana kote duniani, na ni filamu ambayo iliingiza mauzo mengi sana, na ni filamu ambayo pia ilitengenezwa kwa pesa nyingi sana, na ni filamu ambayo vile vile ilipata tuzo nyingi sana. Lakini mwaka 2018 huo huo akaja kuonekana tena kwa mara nyingine kwenye Avengers Infinity War ambayo hii ilitoka mwaka 2018, ilijumlisha masupahero wote ambao wanapatikana Avengers. Lakini mwaka 2019 alipatikana kwenye filamu ambayo inaitwa 21 Bridge. Nafikiri hii ndio filamu ambayo ilikuwa ya mwisho kuonekana kufanya vizuri. Lakini mwaka 2020 alionekana kwenye filamu ambayo inaitwa Da 5 Bloods. Hii ndio filamu ya mwisho ambayo Black Panther superhero mweusi kuonekana kwenye filamu hii, japo kuna mipango mingi sana ambayo ilipangwa na mwigizaji huyu kwamba yawezekana mwaka 2021 hadi mwaka 2022 Black Panther ya pili inaweza ikatoka, na ilikuwa tayari kwenye maandalizi na watu walikuwa wameshaanza kuishuti, lakini kwa bahati mbaya hivyo kansa ya utumbo mpana ndo kansa ambayo imechukua maisha yake. Hadi hivi sasa Black Panther hatuko naye tena, alipoteza maisha nyumbani kwake tarehe 28. Mpaka hivi sasa tunasubiri taratibu za mazishi, tunaweza tukahabarishwa kwamba star huyu anazikwa lini. Kwa hiyo hii ni habari fupi ambayo inamhusisha Black Panther ambaye kwa jina lake halisi anaitwa Chadwick Aaron Boseman. Hili ndio jina ambalo alipewa na wazazi wake, lakini jambo la mwisho la kulifahamu, wazazi wake si watu maarufu. Wazazi wake walikuwa ni watu wa kawaida sana. Mama yake alikuwa ni nesi, baba yake alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha nguo nchini Marekani. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama. Hiyo ndo taarifa ambayo mimi nimekusogezea leo inayomhusisha star maarufu zaidi kutoka kwenye filamu ya Black Panther na ni superhero kutoka Avengers ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana kutoka kwenye kampuni ya Avengers. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.